Hiyo inaitwaje? Hebu irudie tena nione vizuri.
Unazo?
Ndio kimguu hivyo?
Yeah, hii hapa hii panaitwa karibuni mtakuja.
Karibuni mtakuja. Sasa hii ina maana gani?
Hii ni Mtakuja Stadium. Kila anayekuja hapa ni sawa na mfugaji wa kuku aliyeamua kufuga kuku kwa ajili ya nyama au kwa ajili ya mayai. Vyovyote itakavyokuwa, lazima kunakuwa na mitetea sita, madume haya na watataga tu.
Tanzania Prisons kwao mlipoteza kwa goli 1-0. Wakawapigia staili ya kuku kishingo. Leo wamekuja kwenu hapa wamewapiga 3 mtungi.
Na hii tunafanya conclusion ya kile ambacho tulianza na Mbeya City kabla ya kuelekea Mapinduzi. Timu za Mbeya zimechukua 9 jumla hapa tukiruhusu goli moja. Ni tofauti ya magoli 8 tu ambayo yanaonekana kwenye uhalisia. Tafsiri yake ni kwamba sasa tumepata fomu yetu, tumetoka kule kwenye watu kutudhania pengine ni goli 1, 2-1, 3-2, 4-3, mpaka watu wanachukua 3 bila afu hawaamini mechi ndio inaisha. Nimeangalia kwenye msimamo, sio nzuri sana kwa sababu tumeruhusu idadi kubwa ya magoli kwenye raundi ya kwanza. Sasa hivi tuna wastani wa magoli 20 ya kufungwa, lakini ghafla bin vu watu kufumba na kufumbua tayari tuna magoli 36 ya kufunga. Sisi na vinara tunatofautiana magoli haya kwenye kufunga.
Mawili haya.
Au sisi hao.
Niambie kwa namna ambavyo umewaona Prison leo mlivyocheza nao.
Well, always Prison ni timu nzuri na mimi nawaheshimu sana, na binafsi kama kwa upande wa timu yetu tuliingia kwa discipline zote tukijua kwamba tayari walishawahi kutuonyesha upande wao wa ushindi ukoje, na tulikuwa tunajua kwamba tusipoingia kwa kuwaheshimu na kuchukua tahadhari zote dhidi yao, obvious tungeenda kupoteza, lakini na uhakika kile kitu alichokuwa nakifanya kule Kipre Junior leo kule na hapa katikati James Ibwe Akaminko.
James Bwana Ibwe pia imo hiyo.
Ibwe Akaminko. Katikati watu wote wanaojua mpira katikati kuna jina langu pale. Kipre Ibwe Junior, James Ibwe Akaminko, Ali Ibwe Ahmada. Mwingine nani? Isa Ibwe Ndala. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake, ana starehe yake. Tumeenjoy kucheza dhidi ya Tanzania Prison, walikuwa tough sana, lakini na sisi imetupa uhuru wa kutokuwa na tension, kuweka mpira chini. Tumeenjoy ball, mashabiki wameenjoy magoli. We are all happy.
Mechi 20 alama 43. Kwani unaashiria nini hii?
Tafsiri ni kwamba luta continua, mapambano bado yanaendelea na itakavyokuwa liwalo na liwe, kwa sababu lolote kumbe linaweza kutokea kwenye hatua zinazofuata. Of course wako Yanga ambao wanaongoza ligi na tunawaheshimu kwa hilo, kwa sababu Yes, wana alama 53, walitengeneza wigo wao mzuri mapema.
walitimiza 53 leo.
Bad luck kwetu, pamoja na kuwa na mchezo mzuri kwenye raundi ya kwanza haikuwa nzuri sana, na raundi ya pili tumeanza vibaya. Kwa maana tulianza na draw mbili. Kwa hiyo sisi kwetu kupata sare mbili kwenye michezo ambayo tunataka kukusanya kila alama muhimu necessary kwa ajili ya kufuata taji, tuliona kwamba kuna haja ya kurudi kwenye ubora wetu ambao watu wamezoea nao, na here we are leo Azam FC. Kwa hiyo kwetu sisi hii inamaanisha kwamba luta continue na hatutaki iishe mpaka ligi itakapokuwa imeisha kweli.
Niambie kuhusiana na magoli ambayo umefungwa siku ya leo, magoli matatu. Kipre Junior, Abdul Sop, lakini pia Prince Dube. Lipi lilikuwa goli bora sana kwako na kwa nini?
We Kipre. We. Umeona pale Kipre Junior ameteleza kama kambale. Ashikiki. Kaenda kaiweka kwenye kamba. Mimi ni muumini wa faila soft football. Vitu fulani laini laini hivi, yani wanaoangalia hawana wanakuwa hawakereki kwenye kuangalia mchezaji anachokifanya. Na leo atakuwa amewakumbusha kwamba kuna maombi yaliletwa kwa ajili yake na kwa nini yaliletwa yale maombi. Nafikiri alikuwa kwenye kiwango bora sana Kipre Junior leo, amecheza vizuri, goli lake zuri, amescore. Goli la kwanza la Abdul Suleiman Sopu linaweza likawa la pili kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye namuhusudu binafsi, lakini Sopu anajua kufunga. Na mnukuu tajiri wangu mmoja boss anasema Sopu ni zaidi ya wachezaji wengi professional ambao wanacheza hapa Tanzania.
Acha bana.
Tajie professional ambaye kwenye nafasi anayocheza Sopu wamelingana hao wachezaji sio ambaye anamzidi. Angalau tu wamelingana uwezo wake na Abdul Suleiman Sopu.
Mayele atumweke hapa kwa sababu katimiza idadi ya magoli 15 leo.
Katikati namba 9 ni pocha, kiungo wa pembeni mwenye uwezo, attacking midfielder mwenye uwezo wa Abdul Suleiman Sopu kutoka nje, angalau tu a level ule uwezo, sio kumzidi.
Level tu hakuna. Kwa hiyo sisi tunajivunia kuwa naye, amefunga goli zuri na ni goli muhimu kwake kwa sababu ni mchezo mwingine mfululizo anafunga. Lakini kikubwa zaidi ni ushindi ambao tunaudedicate kwa mashabiki wetu na support ambao wamekuwa wakituonyesha. Tunaendelea kuwapenda, tuna walavu mashabiki wetu.
Mnawapenda na kuwa love pia.
Tunawapenda na kuwalavu, na tunawaomba wale ambao wataweza wajiunge na sisi kwenye safari yetu sasa ya kuelekea Singida ambayo tunategemea kuianza tarehe 20 inshallah.
Tukiangalia Singida Big Stars na wao wamejipanga. Kuna Francis Kazadi kule ambaye amewadhibu Zanzibar Mapinduzi Cup kwa magoli 4-1, 4 akiwa amewafunga yeye peke yake. Vipi mnajipanga kuelekea Singida huko?
Well, Singida timu nzuri na sisi tuna timu nzuri na tumelithibitisha hilo kwamba tuna timu nzuri kiasi gani hii leo, kwa sababu kwenye mechi mbili za mwisho ambazo tumecheza hapa uwanja wetu wa nyumbani wa Azam Complex tumefunga magoli 9, tumeruhusu goli 1. Ni performance nzuri. Lakini raundi ya kwanza inamalizika tukiwa tuna wakati mzuri kwa sababu tulipoteza mechi mbili, tukatoka sare mbili, tukapata ushindi kwenye mechi 11. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajivunia. Tuliwafunga mchezo wa kwanza Singida wa ligi kuu, wao wametufunga kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo huu ni wakati wa kujiuliza na kuangalia kwamba ile aloni yeno mapigani yeno ya Zanzibar kule Mapinduzi, aloni yeno mapigani yeno walitoa wapi?
Aloni ina maana gani?
Yaani humo kwa humo humo humo, atajibu Juma Nature.
Yale manne yale.
Zile nne ilikuwaje? Lakini otherwise tunawaheshimu na timu nzuri. Ni washindani wazuri, na kipindi hiki ambacho wameimarisha timu yao nafikiri inatengeneza zaidi mchezo ambao utakuwa tough. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili yao.
Nirejea nyuma kidogo, ulizungumza kuhusiana pia na msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mko nafasi ya tatu mkiwa na alama 43. Umesema kumbe mmeona kwamba kumbe inawezekana lolote linaweza kutokea.
Yeah.
Ikiwa na maana gani ile?
Hii ina maana kwamba watu unajua wametukatia tamaa kwenye ubingwa, lakini sisi tunazungumza kwamba haiwezi kuisha mpaka iishe, kwa sababu wakati ambako unapiga hesabu za kwamba fulani ameshakuwa bingwa ili hali bado ana michezo ya kutosha mkononi na imeshawahi kudhihiri kwamba michezo mkononi ikapuyanga, sio? Kwa hiyo ni swala la muda na nyakati vile ambavyo zitaamua. Sisi tunaamini tuna timu nzuri, itaendelea kupata matokeo mazuri, na wenzetu ambao wametangulia tunawaona kwamba wana timu nzuri, tunasubiria kuona na wao itakuwaje, lakini vyovyote itakavyokuwa, ligi mpaka ishe ndio tuseme kweli hapa tu, we give up. For now aluta continue, yani mapambano ni tit for tat. Wakitema mate wao tunafikia sisi.
Wakitema mate?
Tunafikia sisi.
Acha bana, hamjajibu barua watu mpaka sasa hivi.
Hawataki tu kuambia tulichowajibu.
Mmejibu nini?
Tumewambia hivi simple and clear, na haya maelekezo ameyatoa CEO wa timu. Tunataka kuzungumza kuhusu biashara kubwa ya James Akaminko na Kipre Junior. Lakini ili tuzungumze biashara kubwa ambayo inaweza ikawa ya dola 750,000 mpaka 800,000 kwa wachezaji wawili, ambayo ni B 1.8 7 75 mpaka 1.8, tulipane kwanza zile milioni 10 za Gadiel Michael ambazo ni installment ya msimu wa 2017-18 wakimtoa hapa Kamagi. Alafu baada ya kulipwa hiyo 10 ambayo ni ndogo lakini ya kwetu, ndio tuanze mazungumzo ya hela nyingi nyingi kama hizo. Kwa hiyo tangu wamepewa hayo majibu, wamekula chocho, hawajaonekana, na sisi tupo tunaendelea kusikilizia tu mchongo.
Ana 17 watu wamesema kwamba wanataka kubadilisha jina eti.
Waniiteje?
Sijui, wamesema tu kubadilisha hiyo under 17 isitwe tena.
Unazo hizo?
Watakuonea?
Hizo unazo hizo?
Watakuonea.
Mimi hapa nilipo mdogo eti sinaonekana yange kabisa, miwani ndio inaonekana Albert Einstein.
Miwani inakuzeesha.
Naonekana John Kisomo, lakini mimi mtoto bado chali.
Wanaovaa miwani waga wamesoma sana. Aibwe vipi?
Mimi alhamdulillah degree sio mbaya. Na ni ya taaluma ambayo tunasoma, kwa hiyo I'm happy with where I am.
Ana degree mwenzenu, mwacheni HASHEEM IBWE.
Unazo hizo?
Unasemaje hapo?
Unazo hizo?
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.